Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Lakini kabla ya yote nilikuwa naomba mnaweza mkanifollow pia kwenye Instagram page yangu, natumia vipodozi asilia Neema Duduma, unaweza ukanifollow Instagram. Na lengo la kufanya hii video nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu watu wa Dar es Salaam. Wakala Dar es Salaam sasa anatafuta mawakala wadogo wadogo ambao mtakuwa mnachukua mzigo kwake, zeni nyie mnauza. Hii ni kama fursa ambayo ameamua wagawie na wenzake. Ana uwezo wa kuuza mzigo peke yake, lakini ni kama uchoyo fulani. Kwa hiyo kama akifanya hivyo itawasaidia watu wengine pia kujipatia nini kipato. Kwa hiyo ni hicho ndo nilichokuwa nataka. Kwa hiyo kama mtu unataka kuwa wakala, unaweza ukanitafuta nikakuunganisha na wakala wangu wa Dar es Salaam, zeni ukawa umejipatia product ya Jasiniel na ukaiuza. Maana Jasiniel product haijawahi kumkalisha mtu, wanauza sana, na ndio maana ameamua kutafuta mawakala, maana yuko mbali, yuko Kigamboni. Kwa hiyo anatafuta watu kama Mbezi Beach, alisema Mbezi ya Kimara, Temeke na sehemu zingine za kati ambapo mtahitaji wakala. Kwa hiyo unaweza tu ukanitafuta then nikakuunganisha naye mkaungana na mkafanya biashara. Kule unaweza kuanza na mtaji mdogo, maana ni karibu, ukishua mzigo unachukua leo, kesho unachukua mzigo, inawezekana. Kuliko huku kwangu unachukua mzigo mdogo, gharama za usafishaji mara kwa mara inakuwa inafanya nini, ina cost. Kwa hiyo ndio maana nikaongea naye. Mimi napenda vijana wote, fursa zisitupite. Kwa hiyo nikaa nimeongea naye, kuongea naye tukaa tumeelewana. Sasa ndo nikaa tumeamua hivyo. Kwa hiyo tu ni hicho. Vile vile nilitaka kuwaambia face mask yangu inazidi kupata matokeo mazuri sana. Ile face mask nimechanganya vitu vingi, ambapo mtu kama huna chunusi kama mimi unaweza tu ukatumia kama kung'alishia ngozi yako ilingane. Sasa ukaona ngozi yangu hii inalingana kote. Kwa ile inakusaidia kulinganisha ngozi ya mwili wako, kama mtu una wekundu chini ya macho, sijui ngozi yani imefubaa, haina mvuto, kile ki face mask kizuri sana. Unaweza ukawa unakitumia at least kwa wiki mara mbili. Mle nimeweka pia maziwa ya unga, hivyo unaweza ukatumia ukachukua kijiko kimoja cha ile face mask kama unataka tu ngozi yako ing'ae, unatumia na maji ya kawaida, zeni unachanganya, unapata kiasi kama tope, zeni unapaka, unaacha kama dakika 15, zeni unanawa na maji ya uvuguvugu. Ila pia product za nywele, nimevaa wigi ila ningeweza kuonyesha nywele zangu. Oh, naweza nikakutwa na mteja, niko dukani, ila ningeonyesha nywele zangu. Nywele zangu zinaendelea vizuri kwa kweli, ni ndefu sana kwa sasa, nywele zangu zimerefuka sana, na nimetumia shampoo, nimeona kweli kuna mabadiliko ukitumia seti nzima, tofauti na shampoo su ya hivi, mafuta ya hivi, su kweli vinakuwa haviendi sawa. So mi natumia seti nzima ya Lelozi, ambapo natumia shampoo ya Lelozi, natumia steaming ya Lelozi, natumia mafuta ya nywele ya Lelozi. Na wakala wangu wote wanao hizo product. Na watu wa Lindi ambao mlikuwa mnasubiri mzigo, mzigo uko tayari sasa, unaweza ukampigia yule dada, mzigo uko tayari. Kwa hiyo kama mtu utahitaji product zangu, unaweza ukapiga kwa namba yangu hii hapa chini, au ukapiga kwa hiyo namba juu hapo ya Lelozi, ambapo utajipatia product ya nywele huko Lelozi juu, na huku chini utajipatia Jasiniel product. Mambo ni moto. Unasubiri nini kudamshi? Ni mwendo wa kudamshi. Nani anapenda uzee hapa? Hamna mtu anapenda uzee, ndio maana na washauri watu wote tutumie Jasiniel product, suluhisho la ngozi yako. Rudisha tabasamu, usiogope kumwangalia mtu, face him. Oha, huyu muone bila kuogopa kabisa. Nicho tunataka nishare na nyinyi, nawapenda sana. Niwaone kwenye kipindi kinachofuata. Mnajua mimi mchangamfu, straight to the point, sina mambo ya kuongea propaganda, maana sizo zilizonileta, najali kilichonileta. Nashukuru kwa mnavyo subscribe. Sasa hivi kidogo nitafikisha 100K, nimebakiza kama subscribe 7,000. Jamani, endeleeni kusubscribe zeni, naendelea kufurahi sana kuwafahamu nyie. Nasafiri sehemu ambazo hata sina ndugu, lakini napokelewa na wateja wangu kama ndugu zangu. I'm so proud of that. Najisikia vizuri sana. Asanteni, nawapenda sana.